Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameshiriki katika sala fupi ya kumwombea aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli kwenye eneo alikozikwa wilayani Chato mkoani Geita. Kwenye picha hizi ambazo nakuonesha wakati huu zinamuonesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini pia yuko na Mama Janeth Magufuli aliyepiga magoti. Ni waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira na Wenye Ulemavu Jenista Mhagama. Itakumbukwa ya kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifika Chato juzi kwa ajili ya uzinduzi wa wiki ya vijana kitaifa ambao ameuzindua jana Oktoba 12 Chato mkoani Geita. Pamoja na mambo mengine, wakati wa uzinduzi huo Waziri Mkuu Majaliwa amesema vijana ndio kundi kubwa kwenye nguvu ya kazi ya taifa, huku akitolea mfano wa utafiti uliofanyika mwaka 2014 ambao ulionyesha vijana walikuwa nguvu kazi ya taifa kwa asilimia 56, asilimia ambayo kwa sasa inaaminika ya kwamba ni kubwa zaidi, huku akiwafananisha vijana na injini au magurudumu kwenye gari, hivyo bila uwepo wao gari haliwezi kusogea. Hayati Dr. John Pombe Magufuli alizaliwa tarehe 29 ya mwezi Oktoba mwaka 1959 na alifariki dunia Machi 17, 2021. Alikuwa rais wa tano wa Tanzania akitokea katika Chama cha Mapinduzi CCM na aliongoza kwa muda wa miaka mitano na nusu hadi kifo chake. Aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tangu mwaka 2010 aliteuliwa kuwa waziri wa ujenzi. Tarehe 12 Julai 2015 akachaguliwa kwa mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM akiwa na mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan. Na tarehe 29 Oktoba 2015 Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushindi wa asilimia 58.46 pamoja na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan ambaye baadaye alikuwa makamu wa rais kwa sababu alikuwa ni mgombea mwenza wake. Tarehe 5 Novemba 2015 aliapishwa kama rais wa awamu ya tano wa Tanzania, na baada ya uchaguzi tarehe 28 Oktoba 2020 Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikamtangaza tena mshindi pamoja na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan kwa asilimia 84.4 ya kura zote zilizopigwa, na hivyo kumfanya hayati Dr. John Pombe Magufuli kuwa tena rais kwa awamu nyingine ya pili. Lakini baadaye, kwa majonzi na masikitiko makubwa, aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa sasa ndiye rais wa Tanzania, alitangaza kupitia televisheni ya taifa TBC ya kwamba rais wa wakati huo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefariki dunia Machi 17, 2021. Aidha, makamu wa rais akasema ya kwamba nchi itakuwa kwenye maombolezo kwa muda wa siku 14. Na mnukuu kile ambacho alikisema Samia Suluhu Hassan wakati huo akiwa makamu wa rais kuhusiana na kifo cha hayati Magufuli. Alisema, tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10.